الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kibarul ulama wanasema tukikaa katika jalsa hizi za kheri, hembu tukae majlisa almuaddabi amama almuaddibi Sayyidina Muhammad, kikao cha mwenye kufunzwa adabu na Mtume Muhammad, ili tukitoka katika Ijumaa ya leo tuwe tumemtambua Mtume yeye ni nani, ili tukamsifu Mtume, tukamtangaze Mtume na kumfuata pia, japo sifa zake hatujaanza mimi na wewe leo. Alianza Maulana Jalla Jalal kwa kusema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya ubora wa tabia. Ni aya fupi, lakini ndani yake ina tauqidi tatu. Wa innaka, nun ya harfu tawqid, la'ala lam ya harfu tawqid, al-azim na ile sifa ya mwisho kusisitiza masala hayo hayo, tawqidatun nathqalu min aljibali fi ayatin wahid. Leo sipo kuelezea khulqu za Bwana Mtume, lakini tutaichambua hadithi moja aliyosema ma nahala walidun an walidihi min husni alkhuluq, hamjamzawadia mzazi mtoto wake gifti nzuri, hadia nzuri, zawadi nzuri kama kumfundisha tabia iliyokuwa njema kabisa. Na jawaz na passport ya mtume wa umma huu ni akhlaki njema. Hata alipokuwa Isra na Mi'raj, Mwenyezi Mungu alimwambia salma shi'ta tu'ta ya Muhammad, laqad laqiya habibun wa mahabubun fama tamma thalithun. Alikutana mpenzi na apendwaye yeye na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, bighairi tarjuman, Hakuna translation. Mwenyezi Mungu akampa fursa tu dhahabia, salma shita tupo, sema unataka nini nikupe. Mtume akaeleza mengi waliopewa wenzi wake, umemfanya fulani hivi, nabii fulani umempa vile, hata sioni cha kuomba ya Rahman. Mwenyezi Mungu akamtajia mambo mengi sana. Huoni kwamba mimi nimekupa mengi zaidi ya wenzio? Alam nashraka laka sadrak, alam nashraha laka sadrak, tayari nimekunjua kifua chako. Warafa'na laka dhikraka, nikanyanyua utajo wako, nikakupa sabu mathani, nikakupa hivi. Mwisho akamwambia nikakupa utakaso ulimwengu mzima kwa kukuambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, ama wewe una akhlaki njema. Abdallah bin Mas'ud wakati anamuuliza mama Aisha, kaifa khuluqun nabii, tabia zake mtume zilikuwaje? Akaambia, amma la taqra'u alquran, kwani wewe husomi msaafu, wewe huisomi Qur'ani? Basi kana khuluquhu kalquran, kana khuluquhu alquran kalqurani yamshi baina an-nas wa yatufu fil aswaq. Ukitaka kuzijua tabia za mtume, wallahi tabia zake zote ni Qur'an. Alikuwa mfano kama Qur'ani inaosuraundi na kupita kwa watu ikizunguka masokoni, kwa sababu ukilikuta jambo limeamrishwa ndani ya Qur'an, wa mwanzo kujipamba nalo ni Mtume Muhammad. Na ukikuta jambo limekemewa na kukataza, alikuwa haendi kinyume nalo, alikuwa akikomeka nalo Mtume Muhammad. Ndugu zangu wazazi wenzangu, so na mimi pia ni mzazi. Leo tuzungumzie at-tarbiya fil islami al-azima, malezi katika Uislamu wetu. Kuna baadhi ya watu leo wana tabia fulani fulani ukubwani, tabia za hasadi, tabia za chuki, tabia za liwati, tabia fulani fulani mbaya, si tabia nzuri. Utamkuta mtu ni hasanuddin sayyiatul khuluq, ni mzuri wa dini, ana majesteri, ni mzuri wa dini, ana kulia, ametoka jamia, ana fani ya sheria, lakini msiba mkubwa aliokuwa nao ni tabia zake. Aimmatil muslimin, ni katika viongozi wa Kiislamu, lakini ana roho mbaya. Kibarul ulama wanasema lakad iktashafna, tumepapasa, tumesachi, tumegundua kuna baadhi ya watu wana tabia fulani ukubwani, lakini asilia yake tabia hizi ni udogoni. Waliharibikia udogoni hawa. Wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Tena chezea utoto kuanzia miaka 4 mpaka 13. Mtoto wako akiwa na umri kuanzia miaka 4 mpaka 13, hichi ni kipindi muhimu sana cha kumtizama mtoto wako, sio wa kumwachia na kila mtu tu anayetaka amchukue. Tizama anacheza wapi, anakaa wapi. Mara nyingi maisha aliyopitia hapa katikati ndo maisha atakayokuishi nayo ukubwani. Ndugu yangu Muislamu, tambua vitu vinne ni muhimu sana katika maisha yako, na vitu hivi vinne nenda kwa mrorongo, vinaanza A, B, C na D. Basi na wewe vifuatishe, usianze kinyume mbele, utavuruga. Jambo la mwanzo la kuliweka mbele kuliko chochote katika ulimwengu, Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu na mtume mweke mbali, mweke mbele kuliko kitu chengine chochote. Jambo la pili, ndugu yangu mpenzi msikilizaji, ni familia yako, ni mwenza wako, ni mke wako, na kama ni mke ni mume wake. Huyu ni mtu muhimu kuliko mwingine na mwingine. Utaniuliza kwa nini mke wangu atakuwa muhimu kuliko mtoto? Mke wangu atakuwa muhimu kuliko shekhe wangu? Mke wangu kwa sababu mke wako huyu mke ni abiria ambaye hashuki njiani. Wengine wote walioandamana na maisha yako wanateremka barabarani.
Mtoto wako utamlea, lakini itafikia kipindi sasa atakwambia baba, mimi naenda kujitegemea, atakuacha. Mara nyingine jamaa zako atakuacha, lakini huyu mke wako ima umzike yeye au yeye akuzike. Na huyu ni kiumbe muhimu sana, jamban ala jamb, mtu ambaye unashia naye pumzi zake, na ndio maana amechukua darja. Yule ambaye amepata mwenza, basi alikuwa na nusu ya dini. Kumpata mwenza, dini haikamiliki kwa watoto, dini haikamiliki kwa marafiki. Dini ukamilifu, akmaluddin, utapatikana baada ya wewe kuingia katika ndoa. Na hii ndoa uzito wake ni ibada ilianzia mbinguni peke yake. Yani ndoa nikisema ni ibada ilikuwepo kabla ya hii misikiti. Ni jambo muhimu, itizame familia yako, mtizame mke wako. Na wengine wanapenda watoto kuliko hata wazazi, na wakasahau kumbe hata hao watoto wametoka hapo kwa mzee huyo. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa, mwenza wako. Jambo la tatu kabla ya marafiki, jambo la tatu kabla ya kazi zako, jambo la tatu kabla ya na ya watoto wako. Ndugu yangu Muislamu, watoto wako waweke mbele sana kuliko marafiki zako. Mababa wengi maalasafi shadid hawana muda wa kukaa na watoto. Ndugu zangu wa Kiislamu, sheria ya Kiislamu husema mtu akifiliwa na baba, huyo anaitwa yatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa mapema yatima, aliuonja mapema uyatima. Si kwamba hakuwa na mama yake, aliishi na mama yake mpaka miaka 6, lakini baba yake alikufa tu, wa huwa fi batni ummihi, akiwa katika tumbo la mama yake. Mtu kuondokewa na baba tu anaitwa yatima. Mtizame Hafidh Iraqi, Hafidh Ibn Kathir Damashqi, al-Imamu al-Fida, aliitwa yatima kwa sababu alimkosa baba mwana wa chuoni. Imamu Shafi rahmatullahi alayhi aliitwa yatima, si kwamba hakuwa na mamake. Mama yake alikuwepo akiishi Gaza, akamtoa Gaza mpaka kumpeleka Madinati Rasulillah kwa Imamu Darul Hijra, kumpeleka kwa Malik ibn Anas, ambia msomeshe mwanangu ni yatima. Kwani we haupo? Kwa nini mtu akikosa baba anaitwa yatima? Kwa sababu baba wengi ndo walezi wa watoto. Wanawachuoni wanasema baba ana 80% ya malezi ya mtoto, wakati mama yeye ana 18% tu za malezi. Huyu mama huyu hawezi kumfanya huyu mtoto akawa baba wa sawa sawa, hawezi kumtoa mtoto wa kike akiwa sawa sawa, isipokuwa wewe ndo mlezi wa hali ya juu, una asilimia nyingi. Na wanawachuoni waliopita wote walikuwa wakilea kwa mikono yao watoto. Leo wazazi wengi hawana malezi na watoto, wakisikia malezi wanajua ni mama. Mama si mlezi wa mtoto, na ndio maana qublatan, kubusu au bashir, kukumbatia, lile kumbatizi la baba lina vitamins nyingi kwa mtoto kuliko kumbatizi la mama. Lakini leo wazazi hao wa kiume hawana muda wa kukaa na watoto wao, wanawaachia mama zao, na hili ni kosa kubwa, kwa sababu watoto hawawezi wakakaa sawa. Katika saikolojia wanasema mtu yoyote yule ambaye amekuwa japo kishakuwa mtu mzima, lakini hakuwahi kupata suhuba ya baba, pengine mamake alikuwa single mother, alifiliwa zamani au alitelekezwa mama yake, hakukuwa na baba huyu, wanasema ukubwani atakuwa na matatizo ya kisaikolojia, hata kama awe mtu mzima hawezi kuwa sawa. Fanya tafiti, mtu ambaye hakupata malezi ya baba hana ukamilifu wa sawa sawa, kwa sababu amepata athari ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo jambo la tatu, familia yako. Allah Allah, baba, tizama watoto wako, waelimishe watoto wako, tenga muda na watoto wako. Watoto walivyo hawana haja na baba presidenti, hawana haja na baba yetu ni imamu, ni tajiri fulani. Watoto wanamtaka baba mlezi. Watoto wanapenda baba ambaye anatoa time na watoto wake. Akirudi pale nyumbani, Afanye mchezo na watoto wake, amwambie yule mtoto wake Fatima, Fatima, tukimbizane, tujifiche, tucheze komborela. Kisha baba anamwambia Fatima, hunioni. Hicho ndo watoto wanachokipenda. Lakini baba akitizama malemba yake, wadhifa wake, anasema hili haliwezekani kabisa. Siku miongoni mwa siku, mtoto mmoja alimuuliza babake, ewe baba, hembu nifanye nini mimi ili nikiwa mtu mzima baadaye niwe na sifa za kiume, sifa za urujula, minal mu'minina rijal, katika waumini wako vidume, niwe na sifa ya mwanaume wa sawa sawa, ili nikiwa mtu mzima babangu niitwe mwanaume hodari mahir. Hebu nipe njia nifanye nini? Ni zipi sifa za mwanaume hodari? Akamwambia, mwanangu, umeuliza jambo kubwa. Mwanaume hodari ni yule ambaye ana discipline familia yake. Mwanaume hodari ni yule ambaye analea familia yake, anatunza familia yake, anafuatilia nusus na masomo ya watoto wake. Akamwambia, nashukuru sana mzee wangu, mwongozo mzuri. Akamwambia, kwa nini umeniuliza hili swali? Akamwambia, kwa sababu nataka nikishakuwa mtu mzima baadaye niwe kama mama yangu, ili niwe mwanaume wa sawa sawa. Baba akamwambia, la, usiseme hivyo, sema niwe kama baba yangu, sio kama mama yangu. Ambia hapana, niwe kama mama ndio nitakuwa sawa, kwa sababu yote ulonitajia sijayaona kwa baba, yote nimeyaona kwa mama. Mama ndo anatu discipline, mama ndo anakaa na sisi, mama anafuatilia sisi kila kitu. Wewe hata ukiulizwa niko darasa la ngapi hujui, hata ukiulizwa umri wa mtoto wako, hebu kamuulize mama yake. Hizi sifa zote zipo kwa mama, kwa hiyo hapa kwako siwezi kupata kitu. Ikiwa wewe ni Muislamu utajifili vipi mtoto wako kakuambia? Sasa tupeane miko ya malezi, tuepuke malezi ya aina nne na tufanye mambo 10 kwa ajili ya malezi bora, na tujiepushe na mambo matatu yaliyokuwa hatari kwa watoto. Jambo la mwanzo katika malezi ya kuepuka, ewe baba, epuka malezi ya kimabavu, isiwe ukali uliopitiliza. Kuna baadhi ya wazee ni wakali sana, ule ukali uliopitiliza, wanalea watoto wao kimabavu, na mpaka leo kuna watoto hawana mapenzi na watoto, na kuna watoto hawana mapenzi na wazazi wao, malezi mabaya ya kimabavu. Siku miongoni mwa siku alitutembelea mama mmoja akiwa anataka fatwa, anahitaji counseling ya maisha yake. Lakini miongoni mwa simulizi alizozitoa alisema, ustadhi, mimi simpendi babangu mzazi, namchukia sana mzee wangu, na hata akifa leo huendi zika. Ambia silii na hata siendi zika, na ninamuomba Mwenyezi Mungu ampeleke motoni mzee huyu. Kwa nini unafanya hivi mama yangu? Akasema, nilivyokuwa mdogo mzee wangu alinilea malezi ya kikatili ya kimabavu. Kwanza kabisa alimpiga mama mbele yangu. Mke haonywi mbele ya watu. Katika haki sita za mwanamke Mtume anasema usimuonye, usimkemee, usimkaripie, usimpige mbele za watu mke wako. Alidondosha machozi ya mama yangu, alikuwa akimpiga mama. Mimi nasoma kitu gani? Mwanamke huwa analia mara nyingi sana, mara nyingi analia ndani kwa ndani, kwa sababu anaficha hisia za huzuni watoto wasione machozi, kwa sababu wakiona machozi ya mama yao, zile huzuni zitatoka kwa mama zitakwenda kwa watoto. Lakini ukimuona mwanamke kalia mpaka nje, ujue ashalia ndani muda mrefu mpaka machozi. Kwa hiyo alikuwa akimpiga mamangu mbele yangu, akimnyanyasa mbele yangu baba huyu. Lakini baya zaidi akamwambia mamangu, hata huyo mtoto umenibambikia si damu yangu, na huyu binti huyu ajali yake itakuwa mikononi mwangu. Nikawa ninanyimwa chakula mimi, napigwa mimi, akipigwa mama na mimi ninapigwa, na baba ananikataa wazi wazi. Hapo ipo chini ya umri wa miaka 4. Ikabidi ninyimwe chakula tena, akirudi anavizia hajala huyu. Mama ni mama hata kama hana maana. Mamangu hakukubali nikose chakula. Nyumbani kwetu tulikuwa tukifuga mbwa, annajasata mughalladha, yule mwenye najisi nzito hatahiriki mpaka 7 ghasalat, ihdahunna biturabi. Mamangu akaniambia kuna mataa, kuna beseni la mbwa analokula, anachukua chakula kwa siri, anaenda kuniwekea kwenye kibanda cha mbwa, kisha anaambia mwanangu Khadija, jitahidi wahi mbwa asije akamaliza, nenda kale na mbwa. Akirudi baba, kala wapi leo huyu? Ambia hata hajala, labda alitoroka kwa majirani. Anasema alikuwa anakula na mbwa mpaka amekuwa umri huyo. Huyo anawezaje kumpenda baba huyu? Ndugu yangu Muislamu, malezi ya kimabavu yaache. Ukali uliopitiliza unamharibu mtoto, unamwathiri sana mtoto wako kisaikolojia. Malezi mengine mabaya ya kuepukana nayo ni malezi ya kuwaumiza watoto hisia zao. Kuna baadhi ya wazee wana mambo ya ajabu, wanafanya vitu vibaya hata bila kujali hisia za watoto wadogo. Unamwathiri kiasi kikubwa sana mtoto wako. Wako baadhi ya kina mama single mother, kishaachwa na mume wake, anaingiza bwana ndani na mtoto anaona, na akihoja ambia we koma, baba yako kisha nitelekeza hapa, utakula nini wewe? Alhurra tamutu juan wala takul bithadiyaiha. Mtoto huyo anaingia machua hadi anaona mama yake anakwenda kuziniwa. Unaumiza hisia za mtoto, hawezi kukupenda. Angalia, yupo kaka mmoja alisema naye anamchukia baba yake. Kwa nini unamchukia baba? Asema nilivyokuwa mdogo nilikuwa na matatizo ya kukojoa kitandani. Haya ni maradhi. Mara nyingine alikuwa akinipiga sana babangu, akiniadhibu, lakini mimi sitaki kukojoa, na kila nikitaimu ule muda lazima nikojoe na lazima nipigwe. Akawaambia wadogo zangu, hakuna kulala naye huyu, na ilo godoro hicho chumba hakuna kulianika wala msifungue madirisha. Chumba kikawa kinatoa harufu usiku, mtoto bila kujali afya yake ambia nenda kalale kikojozi wewe. Yuko darasa la 3. Siku amekwenda shule, baba kisirani alokosa malezi akaenda kulibeba lile godoro mpaka shuleni. Watu wakiwa katika mistari shuleni, watoto karibia 200, amebeba godoro jeusi linatoa harufu. Watu wote bahadhihi jifa, harufu gani hii jamani? Kisha anauliza yule mzee, samahani mwalimu, nimekuja bila taarifa, naomba unitolee mwenye godoro hili nani? Mwenye godoro hili apite mbele, namtaka huyo hapa, pita mbele. Akapita kijana yule, asema mmeliona jitu zima hili hapa ndo linapolala, kikojozi na nguo yake tumchome moto, mzomeeni. Mtoto huyu akitizama, dunia imemcheka, shule imemcheka, wanafunzi wamemcheka, bila kujali baadaye atakuwa nani. Ameumizwa kihisia. Tendo hili alimchukia sana mzazi wake. Maonyo hayako hivyo, wala Mtume hajatuamrisha kufanya mambo kama hayo. Ndugu zangu wa Kiislamu, malezi ya kimabavu ya aina nne ni yawache, muda hautaruhusu. Nitaje mambo machache kabisa ambayo mambo haya yanasababisha kumpa furaha mtoto wako. Miongoni mwa mambo ambayo yatampa furaha mtoto huyu, ala rasihim, jambo la mwanzo, jifunze kusoma hisia za mtoto wako. We baba we, mara nyingine watoto wanaumizwa, mara nyingine watoto wanahuzunishwa, mara nyingine watoto wanatoneshwa na hawezi kuelewa mtoto. Muulize mtoto wako, mtizame, leo mtoto wangu hayuko sawa. Mara nyingine watoto wamechezewa, ndio hiyo umri ninaosema 14 mpaka mimi nilifanya safari, nilikwenda nchi ya Kenya, nilipata mhadhara kidogo, nikazungumza malezi kwa upana ya watoto katika hall. Mtu mmoja, wala si mtuhumu kwa ukweli wake, akasema, ustadhi, haya mambo kuanzia miaka 4 mpaka 13 mimi yameniathiri. Nilikuwa nikienda madrasa, mwalimu ananifanyia vitendo viovu vya liwati mwanaume mimi. Leo niko na mke, bado tabia hizi za kishoga zinanyemelea. Kaumizwa mtoto mdogo, athari kubwa hii. Jitahidi wewe baba we kusoma hisia za mtoto wako. Leo mtoto wangu kafurahi ana nini? Amehuzunika ana nini? Muda na watoto huna, una mida ya mipira, una mida ya kahawa, una mida ya vikao vya kaa chini na mtoto wako, tizame binti yako. Watoto ni zahara. Abdallah bin Umar anasema watoto ni maua yetu. Soma hisia zake.
Atakuwa na furaha. Mkuze awe na furaha, aje kuleta mtu mkubwa baadaye mwenye furaha. Ukiyafanya mambo haya, mtoto wako atakuwa very happy siku zote, atakuwa na saada, atakuwa na furaha mtoto huyu, na akili zake zitazidi mtoto huyu. Kwa hiyo jambo la mwanzo muhimu, soma hisia zake. Jambo la pili muhimu kwa mtoto wako, usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Kuna watoto wana sheria hawana hata kurelax. Umerudi shule, kajisomee, nishajisomea, kafue nguo za shule, nishafua, kalale, hana hata muda. Huyu mtoto usimpe sheria nyingi. Hata Mtume anasema watoto wenyewe waanze murubna akumli sab'in wadhribuhum bi'ashr, anzeni kuwaamrisha kuswali miaka 7, usimpige, usimfokee, msubiri akifika miaka 10, hapo ndo bakora inasimama. Leo kitoto kina miaka 6 utaka kisali tarawehe zote, na sipoweza anapigwa mikwaju mtoto. Kweli ni kheri, lakini unakosea. Na ndio maana ukifanya uchunguzi, wale wasomi watoto wao hawawi kama wao, wanawaoverdozi mpaka watoto wanachanganikiwa. Usimpe sheria nyingi kuliko umri wake, vitu vinakuja taratibu. Kitu cha tatu juu ya mtoto wako, mpe uhuru wa kucheza. Mpe uhuru wa kucheza. Michezo kwa watoto inaongeza uwezo wa akili. Ukimwona mtoto ameshuka sebuleni pale, tumetandika vitambaa vizuri, anaanza kuvyaragua, kama haina madhara, ni kweli anaongeza kazi, mwache achezee. Michezo kwa watoto ni kitu muhimu. Akishika vitu ambavyo havitomdhuru mwachie, sio akishika limo tu acha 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 acha, mwache mtoto. Maisha magumu, lakini ukiwa na uwezo, mnunulie gari, mnunulie baskeli, mnunulie mipira, mpe mtoto wako uhuru wa kucheza. Lakini jambo jingine muhimu sana, baada ya kumpa uhuru wa kucheza mtoto wako, pia mpe fursa ya kuonesha kipaji chake mtoto wako. Hakuna aliozaliwa mtupu tu, hana mbele wala nyuma. Mpe fursa hii. Mtizame mtoto wako, akiwaona watu gani anafurahi, akiwaona mashehe wa mawaidha. Mbona vipo vitoto vidogo unakuta kinamwiga shekhe fulani, ujue hii ndo talanta yake. Sio umbeze, ndio unafanya nini, nenda kule. Hapana, mfuatilie mtoto wako, atakuwa nani baadaye. Wakiwezeshwa wanakuja kuwa watu wakubwa baadaye. Usiwadhulumu watoto wako. Baba, rudi nyumbani, angalia talanta ya mtoto wako, ni kitu muhimu sana. Jambo jingine muhimu, jali kwa mtoto usingizi wake na chakula chake. Chakula kwa mtoto na usingizi ni tiba. Mida mwashapewa uhuru wa kucheza, isiwe ndo weekend leo Saturday on Sunday atizame TV mpaka saa 8 za usiku. La, tizama mtoto wako kalaje. Mara nyingine mlishe, na ndo Uislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, mambo ni mengi sana na wakati wetu ushakuwa mfinyu tayari, lakini niseme jambo moja tu au mawili tu na nitakoma hapo insha Allah. Malezi ambayo unaweza ukashinda ukashika bakora kumuonya mtoto wako ni malezi yafuatayo. Bakora haisimami kila pahala. Mtoto wako akiwa na tabia ya kukasirika kivitendo, hapo bakora isimame. Luqman al-Hakim anasema bakora kwa mtoto ni sawa na mbolea katika bustani. Ukimwona mtoto wako anakasirika kivitendo, mzazi usione la kawaida, muonye. Kuna mtoto akikasirika mpaka atupe simu avunje, mpaka ajipige ukutani, na wewe unasifu kwa sababu hujui ana hasira huyu huyu kabla hajapiga kitu. Hili ulama wanasema ni athari mbaya. Ukimwacha na tabia hii mtoto ukubwani, kama nilivyosema mwanzo, kuna watu wana tabia fulani ukubwani, lakini ukichunguza asilia yake ni hapa udogoni. Akiwa mtu mzima ndo wale wanaopigana kwenye daladala dakika 2. Akiwa mtu mzima ndo yule anayeua bila kukusudia. Wako baadhi ya wanawake, kisa umeongeza mke wa pili, hasira yake anavunja televisheni, anavunja kioo cha gari, na wewe unasifu ana wivu. Wivu sio kufanya israfu, tabia za udogoni hizi. Asiwe ana tabia ya kukasirika kivitendo. Ukimwona ana tabia hiyo, muonye, kwa nini unafanya hasira? Yuko zaidi yako, yuko baba. Hili ni jambo muhimu sana. Jambo la pili muhimu la bakora kwa mtoto, jitahidi asiwe na lugha za kuumiza, mfundishe Asiwe na lugha za kuumiza. Usimfundishe ukamwambia nitie dada, yule ni ndugu yetu. Baadaye atakuja kuacha kazi, atakuja na familia yake, atamuita kwa lugha za kuumiza. Lakini jambo la mwisho ambalo nsiongeze, ambalo bakora inafaa kwa mtoto, mtoto wako akizungumza jambo la uongo, mwambie mtoto wako nyumba hii ni marufuku, mahma kana kuzungumza uongo. Asiongee uongo hata iwe vipi. Mtoto wako akizungumza uongo, ajue nyumba hii balaa lake kubwa, mtoto wako amekosa. Maana kuna baadhi ya vitoto viongo, yani analia mpaka unamwamini kwamba huyu ni mkweli, mpaka analia. Akiongea uongo, bakora ifanye kazi, mwite na kuambia umempiga mdogo wako, hujampiga? Sijampiga. Mwambie wallahi inna sidqa yunji. Mtume anasema ukweli unaokoa. Anzimil haq, kuwa mkweli mwanangu. Alhaqu ya'lu wala yula alayhi, ukweli una nguvu, ni jina la Mwenyezi Mungu. Haqqun walkadhibatu yuhlik, uongo unaangamiza. Hivi sasa ukiniambia uongo nitakupiga, lakini ukiniambia ukweli mimi nakuacha. Unakuta mtoto anaogopa anakuambia ukweli. Kweli baba, niliiba nyama mbili kwenye sufuria. Kesha kuambia ukweli unampiga mara mbili. Unamfundisha nini huyu? Ashakwambia ukweli, muache huyo, hawezi kuwa mkweli maishani. Wanasema ukimuona baba na mama wanapiga ngoma, usiwalaumu watoto kucheza. Wazazi vile tulivyo ndo watoto wanakuwa hivyo hivyo, kwa sababu tunakosea njia za kulea. Alikuwa ustadhi mmoja anapata tabu sana madrasa. Yupo kijana kila akija amenyoa kiduku, anaambia mwanangu, kwa nini unanyoa hivi? Unakuja madrasa unakuwa muhuni. Anamchapa bakora, nenda kanyoe, ananyoa. Baadaye zikiota tena anakuja na kiduku tena. Baba akaona ili tatizo kubwa, akasema sasa we sikuchapi baba yako, siku akiwa haendi kazini niite na kuja. Siku baba akawa hajaenda kazini, akamwambia yuko babangu nyumbani. Baba ustadhi akaenda mpaka kwa mtoto kumshtakia mwanao anakuja na kiduku na panki darasani. Lakini ya lalasaf, alipofika katika nyumba ile kumtizama baba, baba mwenyewe ndo ana kiduku kikubwa kuliko cha mtoto mwenyewe. Ustadhi akaona hili balaa kweli kweli. Ustadhi, karibu bwana, vipi mambo? Ambia kwema, nilikuwa nasikia ulikuwa unanitafuta, ulikuwa unasemaje? Asema nilikuwa nakuja tu kukusalimia, hakuna la ziada tena. Kwa sababu ameona kafuata sunna ya babake. Tabu yote hii ni malezi ya mzazi wake. Mtoto wako sio wako peke yako, ni wa jamii nzima. Mlete mtoto mwenye furaha, awe mtu mzima baadaye mwenye furaha. Mtanisamehe sana kwa dakika mbili nilizoziiba, nami nikome hapa. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.